Ni mimi tena ndugu yenu hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Ni mimi tena ndugu yenu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako ni amani amani, basi kama mbinguni, nikimaanisha kwamba maeneo mengine amanio hakuna, kwamba amanio iko mbinguni peke yake. Vita ni vita tu, vita havina mwenyewe, vita havina macho, vita basi ni washirika, vita basi lazima uwe na washirika wa uhakika. Vita ni intelijensia, vita basi ni teknolojia, vita lazima basi ujue kwamba vina tabia ya kuondoka na watu lakini usahau kwamba adui amepata nguvu, adui amepata nguvu, na niliwaambia siku moja kwamba never underestimate your enemy, no matter how small he is or she is. Yaani maana ni kwamba usije ukampuuza ama ukamdharau adui yako hata kama ni mdogo sana, usije ukamdharau kwa sababu huyo mdogo anaweza akatumia udogo huo huo kukupiga wewe pale anapona madhaifu yako. Kwa maana ni kwamba vita havinaga mwenyewe. Na mimi nimekuwa nikizungumza kwa kipindi kirefu ya kwamba Vladimir Putin kwa nini analemba mwandiko kwenye barua ya msiba? Kwa nini analemba basi mwandiko kwenye barua ya msiba? Nimekuwa nikizungumza mimi kwa kipindi kirefu sana na miaka miwili iliyopita, kwa nini basi Vladimir Putin asimalize vita? Kwa nini Vladimir Putin basi asimalize vita? Kwa sababu mkojo mdogo mdogo mkojo mdogo mdogo basi mara nyingi ndio na tabia basi ya kuloanisha chupi. Nimekuwa nikizungumza mimi kwa muda kipindi kirefu kwa sana ya kwamba ni nini sana hasa hasa kwa nini Vladimir Putin asifanye operation maalum, operation ndefu, aende mpaka Kiev. Vladimir Putin aliingia mpaka Kiev, na walioingia Kiev walikuwa ni wengi, na kipindi hicho tulishuhudia msululu vifaru mfululu kutoka mpakani mwa Donbas mpaka kilomita 64 vifaru hakutakiwa kurudi nyuma. Hakutakiwa kurudi nyuma. Kwa nini Vladimir Putin alienda mpaka Kiev? Aliingia mpaka Kiev, akaishia kwenye misitu wa Kiev, alafu akarudisha vikosi nyuma. Kwa nini? Maana kwamba alitakiwa aanze pale pale. Hivi tunavyozungumza mission ingekuwa ishaisha zamani sana. Hivi tunavyozungumza Volodymyr Zelensky angekuwa ishakimbia zamani sana. Hivi tunavyozungumza vita vingekuwa vimeshaisha zamani sana. Hivi tunavyozungumza angekuwa ameokoa maisha ya watu wengi sana. Hivi tunavyozungumza Urusi asingetumia gharama kubwa sana. Hivi tunavyozungumza majimbo ya Urusi yasingekuwa yanashambuliwa sana. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya natamani sana, natamani sana basi mimi vita vingeisha jana. Natamani sana mimi vita vingeisha jana, lakini sasa mimi ni nani leo nifanye hivyo? Mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu nakwambia usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita basi wakati kuna amani, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja atakayebaki salama. Sasa taarifa ambazo sio nzuri sana ni taarifa ambazo za kusikitisha, ni kwamba Urusi imeendelea kula kichapo. Japo nafahamu wengi mnaumia, nafahamu wengi mnateseka, lakini ndio hivyo, never underestimate your enemy. Adui amekwisha kupata nguvu. Niliwaambia mwaka mmoja uliopita, mwaka mmoja uliopita mimi nilizungumza nikasema adui ameshakwisha kupata nguvu. Miaka miwili iliyopita mimi nilizungumza nikasema adui amekwisha kupata nguvu. Ndugu yangu mmoja amenikumbusha hapa ya kwamba kanikumbusha ya kwamba niliwahi zungumza siku zote miaka ya nyuma, miaka miwili imepita nimewahi kuzungumza nikasema kabisa kwamba Urusi huyu na bahati nzuri sana Volodymyr Zelensky anapewa silaha zile kwa masharti. Volodymyr Zelensky anapewa zile silaha kwa masharti. Mara ya kwanza kabisa Volodymyr Zelensky alipewa silaha kwa masharti ya kwamba asije akashambulia mipaka ya Urusi. Asije akashambulia mipaka ya Urusi. Sasa hivi Zelensky amepewa makombora masafa marefu, anayo mifumo ya ulinzi ya masafa marefu, anayo THAAD ziko pale, japo nyingi zimelipuliwa na Urusi. Asio THAAD, Patriot ziko pale, Storm Shadow ziko pale, MMI 77 ziko pale, mifumo ya ulinzi HIMARS iko pale, ATACMS ipo pale, mifumo ya ulinzi anayo, umeona.
Na mfumo wa ulinzi wa masafa marefu atapewa mwingine. Isipokuwa ni kwamba wazungu wanaenda na Urusi mdogo mdogo. Urusi ana uwezo mkubwa, Urusi ana jeshi kubwa, Urusi anajitahidi, Urusi anavyoweza vita, Urusi yuko vizuri. Kwa nini asimalize vita? Kwa nini asimalize vita? Zelensky amesema kwamba never say never. Never say never, amesema Volodymyr Zelensky ya kwamba lazima Urusi aonje moto wa jiwe, lazima Urusi ajisikie, yani Russia must feel the pinch. Russia must feel the pinch, kwamba lazima Urusi aonje maumivu ya kuivamia Ukraine, aonje maumivu ya kuishambulia Ukraine, na yeye Urusi vile vile aonje ile ladha ya kushambuliwa na yeye. Karma, karma, kwamba ukisoma Wahubiri 1:9, Wahubiri 1:9 anakuambia ya kwamba yaliyokuwako yaliyokuwako ndio atakayokuwako, yaliyotendeka ndio yatakayotendeka, maana hakuna jambo jipya chini ya jua. Maana yake ni kwamba Urusi ameishambulia sana Ukraine, ameipiga sana Ukraine, lakini Ukraine hii bunge la Marekani limetenga bilioni 61 kuisaidia Ukraine. Bilioni 61 kusaidia Ukraine. Nilizungumza Umoja wa Ulaya umetenga euro bilioni 80 kuisaidia Ukraine. Nilizungumza Ujerumani imetenga euro bilioni 50 kuisaidia Ukraine kwa njia ya mkopo, kwa njia ya msaada. Nikasema usiwaamini sana. Sasa hivi Zelensky anasubiuzi katuma drones hapa. Zimetumwa drones mfululo. Zimetumwa drones mfululo kwenye majimbo karibia 6 ya Urusi. Zimeingia drones. Usalama wa Urusi hivi hakuna. Usalama wa Urusi hivi hakuna. Usalama ni mdogo, hakuna. Na Zelensky amewataka wakimbizi wote wa Ukraine ambao wako Poland, ambao wako Uingereza, ambao wako Marekani, ambao wako Ujerumani, wakimbizi wote ambao walikimbia vita kipindi kile wa Ukraine waende Ukraine wakaipigania nchi yao. Isipokuwa mataifa hayo yamegoma wakimbizi kurudishwa kwenda Ukraine kupigania mataifa yao. Asante sana. Asante sana. Ukiingia kwenye grupu na kukaribisha pia kwenye grupu la Barua Kivita na Historia ya Dunia, tumetuma picha. Utakumbuka mara ya kwanza kabisa, utakumbuka, ndio nakumbuka pia kwamba vita sio kupiga tu kama nilivyowaambia. Na ndugu yangu Sonko amenikumbusha tena, vita sio kupiga tu. Vita ni kupigana nyie watu. Vita ni kupigana. Hasa adui anapopata nguvu utakuwa makini sana. Ndio maana katika kitabu cha Sun Tzu anakuambia kwamba unapoona kwamba hali ni mbaya, unapoona kwamba umezidiwa, unapoona kwamba huwezi tena kusonga mbele, unapoona vita yani umezidiwa nguvu, kubali yaishe. Kubali yaishe. Kubali yaishe. Kaa chini, kubali mazungumzo, zungumzeni, muyamalize ili kuokoa watu, ili kuokoa uchumi, ili kuokoa mambo mengine ya hovyo hovyo, kuokoa. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024 tuliona kwamba Volodymyr Zelensky alivamia mji wa Kursk na kuchukua kilomita za mraba 1250. Urusi akatumia nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana kuzuia yale ule uvamizi, nguvu kubwa sana. Lakini tunavyozungumza hivi sasa ni usiku ya 18 na mwezi utaisha, bado Zelensky yuko ndani ya nini? Ya Kursk, katika majimbo ya nini? Na wanasema wapo ndani ya Kursk. Jisikilize, wako ndani ya Kursk ili waweze kuishambulia Urusi vizuri. Tumevamia Kursk, sio kwamba tunataka tuichukue Kursk, tumevamia Kursk ili tuweze kuishambulia Urusi vizuri. Kudadadeki, kifo hakina breki. Kifo hakina breki. Wahuni wamekutana. Tunafahamu kwamba Zelensky anajua kwamba ukiingia Urusi kindezi hutatoka kindezi. Zelensky anajua kwamba unapoingia Urusi lazima kuna kupoteza wanajeshi. Anajua alichokifanya Zelensky, akalipua daraja la kwanza, Akalipua daraja la pili, akalipua daraja la tatu, akalipua daraja la nne, kalipua madaraja manne. Kwenye grupu la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, basi tumewekeni picha, tumewekeni video zote namna gani Zelensky anavyoshambulia madaraja katika mto Simi ndani ya jimbo la Kursk. Picha zipo. Nisema wazi kabisa kwamba mtu yote ambaye yuko tayari kupata maarifa na taarifa, basi anaweza tu basi akafanyaje, akapiga 0762 basi 15 50 25, 0762 15 50 25, ujiunge ndani ya grupu la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, upate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au ni maisha ya kuungaunga. Upate taarifa ya kile ambacho kinaendelea ulimwenguni. Piga 0762 15 50 25 uone jinsi mambo yanavyoenda. Vita jinsi vilivyo vigumu. Sasa hivi kama vikosi vya Urusi ambavyo viliingia katika mji wa Kursk kwa lengo la kupambana na wanajeshi wa Ukraine hawawezi kutoka. Hawawezi kutoka. Hawawezi kutoka. Kwa sababu gani? Zelensky amelipua madaraja. Kapiga madaraja manne Zelensky. Sawa? Kwa hiyo hakuna kutoka, hakuna kuingia. Kwa hiyo kuna mapigano makali sana. Kuna mapigano makali sana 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 ndani ya mji wa Kursk hivi sasa. Ni titi for tati, ni nyundo kwa nyundo. Kifo hakina break. Navyozungumza, usilembe mwandiko kwenye barua ya msiba. Never underestimate your enemy. Usije ukamdharau adui yako hata kama ni mdogo kwa kiasi gani, hata kama umemzidi kiasi gani. Siku zote wanaangalia mapungufu uliyokuwa nayo. Sasa mambo ni magumu. Na hivi ninavyozungumza, Crimea huko. Crimea huko. Crimea imelipuliwa vibaya. Crimea imelipuliwa vibaya hivi ninavyozungumza. Imepigwa vibaya Crimea. Nimeweka video kwenye grupu ya Baba Kivita na Historia ya Dunia. Nimekuwekea video Crimea inavyopigwa vibaya hivi ninavyozungumza. Na ni makombora yamepigwa kutoka Ukraine. Makombora ambayo kwa alitumia na juu na muda si mrefu. Maana ni mkojo mdogo mdogo. Ni mkojo mdogo mdogo. Yaani mzaa mzaa wa mbuzi, kwa bahati mbaya mtoto akampanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi, yaani Urusi anataka ile mimi najua, mimi niko vizuri, nitapiga nyuklia, nitafanya hivi na hivi, mipango mingi. Unapokuwa na mipango mingi, mara nyingi utekelezaji unakuwa ni hafifu. Urusi anatakiwa aamue vizuri, anatakiwa asimame vizuri. Ameipiga Ukraine, imepondeka pondeka, haifai. Lakini Zelensky huyu ni Myahudi, Zelensky huyu ni mbishi, Zelensky huyu anasapotiwa, Zelensky huyu anawashirika, Zelensky huyu anasema kwamba lazima tupeleke maumivu ndani ya Urusi. Juzi Moscow imeshambuliwa hapa. Moscow imeshambuliwa. Basi mimi tena ndugu yako Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Vita havina macho, vita ni kupigana, vita havina mwenyewe, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Niliyozungumza miaka miwili iliyopita nikawaambia kwamba Vladimir Putin analemba mwandiko kwenye barua ya msiba, na mpaka sasa hivi nipiga nikupige, nipiga nikupige. Yaani sasa hivi nipiga nikupige, piga nikupige, ndicho ambacho kinaendelea ndani ya Urusi na nje ya Urusi. Yaani vita vinapigwa nje, ndani, vita vinapigwa ugenini na nyumbani. Sasa muda si mrefu, huenda muda si mrefu tukashuhudia Umoja wa Ulaya na Marekani wakamruhusu Zelensky kuishambulia Urusi moja kwa moja. Huenda wakamruhusu Zelensky kuishambulia Urusi moja kwa moja. Moja kwa moja hivi ninavyozungumza. No sooner no later. Wanasema kwamba wakati mwingine unapoona hali ni mbaya, unapoona umezidiwa, unapoona uwezi, wakati mwingine kaa chini, airisha vita, maliza vita, saini mkataba ili kuokoa uchumi wako, ili kuokoa kuaibika zaidi. Vladimir Putin anajiweza, Vladimir Putin yuko vizuri, Vladimir Putin ana nguvu. Vladimir